Bana, hongera kwa kupata alama tatu hii leo.
Ya, nashukuru.
Unadhani leo ilikuwa siri ya ushindi ni nini?
Siri ya ushindi ni kujituma. Ni kujituma kwa wachezaji.
Ndio. Ushindi wa leo utaleta matumaini gani kuelekea katika mashindano ya kimataifa?
Ushindi wa leo utaleta matumaini mazuri kwa sababu kikosi kiko vizuri. Kwanza nimpe pole kijana wetu Aishi Manula kwa kupata ajali, niseme ni ajali kazini, lakini ni sehemu moja ya mchezo.
Ndio.
Nimpe pole sana kijana wangu.
Ndio, unamzungumziaje leo Luis Jose Miquissone?
Jose yuko vizuri, hakuna tatizo lolote Jose Miquissone ambalo limetokea. Sema ni laumu tu kwa vijana wa JKT. Waangalie huu ni mchezo. Hivi sio vita. Unajua unapokutana na fundi usitumie nguvu. Sisi hatujatumia nguvu, tunatumia mpira wa kitabu. Kwa hiyo wajaribu kuangalia, Dodoma walikula 4, hapa wamekula 3. Na walichokifanya wao ni kupunguza yale mashambulizi ya Simba kwa kuwakata mitama, mabuti, viatu kwa vya kutosha, kila kitu. Lakini tunataka tuwaambie Simba huwa hachezi mpira wa nguvu. Tunajua nyie mko kwenye vitengo vya kutumia jazba, nguvu nini, lakini mjaribu kuangalia hii ni gemu, huu ni mpira, sio vita. Mnapokutana na Simba mnajua ni Simba anacheza mpira wa aina gani na nyinyi mtacheza mpira wa aina gani. Jaribuni kutulia. Na wasingewapunguza Simba kwa viatu, naamini walikuwa wanakula goli 9 hapa. Sababu wamejaribu kupiga viatu kati nini mbele, yani wamefanya fujo zote uwanjani. Lakini tunashukuru vijana wetu wamejitahidi, wamejaribu kuperform, wameweka mchezo vizuri na hawajatumia nguvu, wametumia akili ya kitabu kwenye walichofundishwa na mwalimu, wamepata matokeo goli 3 pointi 3.
Wape na majirani ripoti.
Tunaendelea kumhemea mtu.
Wape na majirani ripoti.
Tunaendelea kumhemea mtu pale kileleni. Naamini atashuka na atashuka pale, sio nafasi yake. Nafasi yake yuko chini, nafasi ya 3, ya 4 ndio nafasi yake, sio pale juu. Na atashuka tu siku yoyote.
Wenyewe wanasema kila mtu ashinde mechi zake.
Na kweli tunashinda mechi zetu na wao washinde mechi zao. Na sasa hivi wamerudi kwenye usemo mwingine, kwa sababu kuna ule usemo mtaani sasa hivi siusikii kwamba tunachezewa mechi zetu. Sasa hivi wamerudi, wameamini kwamba timu yao ni mbovu. Sasa hivi wanarudi kwenye kauli moja kwamba tuko vibaya, sio kwamba wanachezewa mechi zao. Sisi hatuchezee mechi, sisi hatuchezi na mechi za mtu. Kila mtu ashinde mechi zake. Mwisho wa ligi tutajua bingwa ni nani. Na wanalalamika wao kwenye vikao kwa ajili ya refa, kwa ajili sijui nani, vikao kama vyote. Sisi hatuhitaji kikao kumlaumu refa, TFF, bodi ya ligi. Sisi ni 1 to 1 1, moja kwa moja. Ni ubingwa na ubingwa tunachukua FA na ligi kuu, hata ikiwezekana klabu bingwa Afrika tutachukua tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu.